Mimi nilikuwa nimeokoka.
Ndio. Mm.
Siwezi kukataa, nilikuwa nimeokoka na nilikuwa mzee wa kanisa, nilikuwa mwenyekiti wa vijana.
Mm.
Sawa, lakini nilikuwa najichua. Huu ni mke wangu.
Ah, ni mke wako.
Huu ni mke wangu.
Sawa.
Kwa nini simwachi? Yeye mwenyewe anafuata kwa sababu namna ambavyo Mbarikiwa ameweza kutusaidia.
Mm. Okay.
Kwa hiyo sasa tulikuwa tunasala lakini kujichua sikuacha.
Ndio.
Kwa hiyo sasa nilivyoingia kikosi kazi cha Injili, baba akanifundisha wokovu halisia, sio wa maigizo, ni wa kujikana, ni wa kufunga sana, ni wa kufanya kazi kwa bidii, sio kutabiriwa kama wengine wanavyosema toa zaka ili ubarikiwe.
Mm. Ndio. Ndio. Mm. Mm.
Hamna.
Aha.
Mbarikiwa akasema kubarikiwa ni kufanya kazi kwa bidii na kuwa makini kwenye matumizi.
Sawa. Sawa.
Na pia kwa habari ya kujichua, tulikuwa tunabeba wokovu tu kiolela holela.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo sasa Mbarikiwa akatufundisha mifumo ambayo imetupelekea mimi binafsi nimeacha kujichua kabisa.
Ndio. Mm. Aisee.
Nilioa mke wangu lakini bado nilikuwa najichua kwa siri na mke wangu alikuwa hajui.
Ndio.
Sasa leo hii niogope kufa wakati kwenye kujichua nilikuwa naelekea kufa.
Shangaa ndio. Mm. Eh, hapo siogopi.
Sasa naogopaje kufa? Kwa sababu kwenye dhambi ningekufa.
Hapo siogopi. Eh, ndio.
Nikibaki katika dhambi nitakufa.
Ndio.
Nikibaki kwa Yesu sasa kwenye njia ambayo imenisaidia naishi kwa amani nitakufa.
Mm. Mm.
Bora nife nikiwa nimesimama niko huru kuliko kufa nimepiga magoti.
Okay.
Yaani niendelee kuishi miaka yote niendelee kuishi nimepiga magoti na kunyosha hivi.
Eh, ndio.
Hapana.
Hapana.
Bora nife nikiwa niko huru.
Umenikumbusha kauli ya mchungaji wako, anasema kwamba yeye bora afe akiwa anapambana akiwa amesimama kuliko aishi akiwa amepiga magoti, yani ameishi anamuomba msamaha kila mtu amepiga magoti na kila huruma.
Eh. Yes. Eh. Hamna. Kuna watu fulani hivi mmewasujudia kama sasa hivi unakuta vitu vinavyopelekea baba afungwe na endelee kunyanyaswa ni kuongea uongo.
Mm. Ndio. Eh. Mm.